Natamani tuweze kuzungumzia kwa dakika hizi chache madhara ya mfumo wa Babeli. Madhara ya mfumo wa Babeli. Mfumo wa Babeli ni mfumo wa machafuko. Watu wamejaribu kuelezea kwa jinsi ambavyo wanafahamu mfumo wa Babeli kutokana na dini na imani zao, lakini haijalishi umeelezwaje, ni kwamba Mungu anatafuta kila siku namna ya kutuelewesha tuweze kujua mfumo wa Babeli na athari zake. Nilishangaa mwanafalsafa na mwanamuziki kutokea nchini Jamaika ambaye alikuwa anawaruhusu watu kutumia bangi na akisema ihalalishwe, naye pia alikuwa anadai kwamba mfumo wa Babeli ndio mfumo ambao umeharamisha bangi. Robert Nesta Marley anaita Babylon system. Lakini ukija kuangalia madhara ya bangi unaweza kusema kwamba hivi kweli ni halali kutumia kitu ambacho ni kibaya namna hii? Ninaposema kwamba alikuwa anaeleza akiwa na ukweli lakini na uongo uliochangamana, unaweza kushangaa na ukauliza mchungaji kwamba Robert Nesta Marley anawezaje kuongea ukweli na uongo? Ukweli ni upi basi? Kwa habari ya bangi hakuna ukweli wowote, ni haramu, ni mbaya, ina athari kwa jamii na kwa vijana wetu, na inapaswa kupigwa vita siku zote. Ukweli wake ni upi? Ana ukweli mahala fulani, kwa sababu viko baadhi ya vitu alivyokuwa anavitaja ambavyo kweli vilikuwa ni vya mfumo wa kibabeli. Niliwahi kusema kwamba nitaongelea huko baadaye juu ya mfumo wa muziki na jinsi mfumo wa kibabeli unavyotumia muziki kuathiri jamii. Mojawapo mhanga wa hii ni huyo ambaye nimemtaja, Robert Nesta Marley, na alishawishiwa sana ili muziki wake utumike kuharibu jamii na vijana kwa namna fulani, lakini alifanikiwa kukataa na akajaribu kuuawa, akajaribu kumuua mara kadhaa, lakini bado majaribio yale yalishindikana. Kuna mijadala mingi juu ya kifo chake, sitaki kuiongelea siku hii ya leo, lakini alikuwa yeye anafikisha ujumbe wake kwa njia ya muziki, na muziki ni sehemu kubwa ambayo ujumbe unaweza kufikishwa wa kuharibu au kutengeneza. Na mwisho kabisa, kabla ya kifo chake, akafikisha ujumbe katika wimbo wake anaoita Natural Mystic, na anasema kuna kitu kinakuja, usiniulize kwa nini, don't ask me why, but it's a natural mystic. Many more will have to suffer, many more will have to die. Don't ask me why. Lakini kuna wakati anasema everybody knows the truth, everybody knows why, everybody has the answer. Anajaribu kuficha ujumbe wa Babylon system, kana kwamba anawaambia watu msijidai hamjui, mnajua kinachoendelea. Lakini akaja Tupac Shakur, naye pia akajaribu kuelezea, mwisho wake aliuawa. Akaja mwingine Michael Jackson, mwisho wake naye pia tunaufahamu. Zote ni Babylon system, mifumo ya kibabeli. Ina nini kwa vijana? Wimbo wa Umbrella nakazana sana kumtaja mtu ambaye anamficha katika lugha ya fasihi, anaitwa Rain Man. Na haijalishi unapiga rock music, haijalishi unapiga R&B, haijalishi unapiga reggae, haijalishi unapiga country, wote waliamrishwa kumsifu Rain Man katika style zote, iwe ni blues, iwe ni nini, zote. Kwa habari ya muziki huwezi kunidanganya, nina compose lakini pia ninapiga. Kwa hiyo nimesoma hizo story sana. Kile ambacho unaweka kwenye simu yako ukisikiliza, huwezi kujua kinavyokuathiri ni mfumo wa kibabeli, na kidogo kidogo kunaathiri ubongo wako, unaanza kukubali.
Ndio maana hata kama ikatokea kwa sasa hivi tukapiga wimbo wa Rihanna wa Umbrella, utakuta vijana wote wana respond. Hata kama usipo respond ndani, una respond kwenye brain, kwa sababu iko recorded kwenye subconscious. Kwa hiyo jamaa hawachezi sana na vitu wanaofikiria, wanacheza na subconscious. Subconscious ndio wanahangaika nayo sana, ili kwamba ikitokea unasikia mahali, subconscious yako inatambua, inajibu kwa haraka. Na watu ukisikia Rain Man huwezi kudadisi Rain Man ni nani, lakini siku nyingine ukisikia Rain Man akitajwa, akili yako inakubali kwa haraka sana. Mfumo wa kibabeli. Babel, mfumo wa Babel ni roho, na kama ni roho, sio mtu, ni mfumo, ni system. Na kama ni system, inafanya kazi katika ulimwengu na inafanya kazi katika makanisa. Kwa katika hizi dakika chache, usije ukasubiria kwamba nitakupa kila kitu. Ninakufundisha na kutafuta mwenyewe. Haleluya. Uanze kutafuta, uanze kujua nini kinachoendelea. Sura ya kwanza ya Danieli. Nasoma fungu la kwanza, alafu nitaruka na baadhi ya mafungu. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Nchi ya Shinari utaikuta kwenye Mwanzo sura ya 10. Ndipo tunaona habari ya nchi ya Shinari. Ni utawala wa Kibabeli ulipoanza kwa mara ya kwanza kabisa. Ulisambaa katika maeneo, lakini mojawapo ni nchi ya Shinari. Twende fungu la 6. Fungu la 6. No. Fungu la 3, samahani. Fungu la 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Naomba twende hatua kwa hatua. Wana wa Israeli wa uzao wa nini? Wa kifalme. Kwa kumbe kuna target. Kuna target. Uzao wa kifalme. Wakati tunakuja njiani tulikuwa tunaongea utawala wa Kimarekani jinsi ulivyo na mfumo wake. Tulikuwa tunaongea jinsi Trump alivyoshinda, jinsi yule mama alivyoshinda kwa nguvu ya wananchi, lakini baadaye system ikamweka Trump. Tukawa tunaongea kwamba je, ni coincidence? Sio coincidence, ni kitu ambacho kimepangwa. Lakini wakati tunakuja nilikuwa naambia kwamba ukiangalia watawala wote wa Ulaya na Marekani wanatoka kwa babu na bibi moja. Wote. Kienda Angela Merkel, kienda Norway, kienda Uingereza, Malkia Elizabeth, kienda kwa Trump, wote utakwenda, lakini huko mwishoni wanashare babu na bibi, ndio huyo huyo. Mtu mmoja akasema Barack Obama ndio. Hata na wewe unajua. Kwa hiyo kote inakwenda huko inakuja. Kwa hiyo ni royal family. Wanatafutwa watoto wa kifalme hapa, sio hivi hivi tu. Anasema lakini walete na wauzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Ndio maana siku hizi nikisikia mtu anaibuka anasema mimi nilikuwa devil worshiper, nilikuwa sijui katibu. Wanatazama wanasema hivi, unajua vigezo vya kuingia huko? Hawaingii watu chifu chifu. Unaanza kukasirika. Yaani wanaingia watu ambao kweli ubongo wanasema huu ubongo uko vizuri. Yaani huwezi kuibuka tu na nitumie tu lugha ya kwetu na kuuza makopo.
Umeanza kuelewa. Hebu nikuchokoze kidogo na wewe utanikubalia. Hebu nikwambie. Mtu kama Michael Jackson, unafikiri kama alikuwa na ubongo mdogo? Hamna. Hebu angalia wewe kwa haraka haraka. Haraka haraka. Mtu kama Bob Marley, unadhani alikuwa na ubongo mdogo? That guy was smart. Smart. Niliangalia interview yake moja, nikasema hii brain sio ya kawaida kabisa. Anahojiwa na mwandishi mmoja Jerumani, anaambiwa, Mr. Robert, Mr. Robert, are you rich? Akamuuliza mwandishi, what is wealth? Na unaelewa ubongo ni chini. Mwandishi anamwambia, labda unaona mapesa kwenye benki mahala fulani. Bob akamwambia, do you think having a lot of money that is wealth? You may have a lot of money in your bank account, but you are still poor. Akamwambia, what is wealth then? Anasema wealth is life. Huku ameshika fedha. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Walitafuta watu wenye hekima. Sasa sura ya fungu la 6, nataka uone mchezo unavyokwenda sasa. Fungu la 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Wako wangapi? Naongea na watu na binadamu. Jamani, hii saumu msiisingizie. Wako vijana wangapi? Wanne. Wa kwanza anaitwa nani? Daniel. Wa pili ni nani? Anania. Na mwingine ni nani? Na mwingine ni nani? Haya majina ya vijana wanne yote ukiangalia yamebeba maana ya Mungu anayestahili kuabudiwa. Usidhani kwamba alikuwa tu majina tu, yana maana. Maana Daniel imeficha jina kile kiishio cha mbele kile El Elohim. Neno Dan ni neno la Kiebrania, Dan, Daniel, maana yake Mungu ndiye mhukumu wangu. Kwa kila jina lina maana. Walipoona watu wa Babeli wakaangalia, cha kwanza wanasema lazima tubadilishe majina yao ili pelekane na majina ya mfumo wa Babeli. Anachokifanya shetani cha kwanza katika maisha yako ni kubadilisha jina lako. Wakati Mungu anasema kwamba wewe una hekima na busara, Mungu amekupatia hekima na busara, shetani anakuambia wewe ni mpumbavu na mjinga. Ukikubali jina ambalo adui anakupa, umemalizwa na mfumo wa Babeli. Usikubali. Usikubali kubadilishwa jina. Kumbuka hapa naongelea kubadilishwa jina kiroho. Usikubali mfumo wako kubadilishwa. Usikubali. Nikupe mfano mwingine rahisi sana. Samahani sana. Ukienda kufanya kazi, ukiajiriwa, utapewa kitu kinaitwa mfuko wa jamii. Si tunafahamu NSSF vikorokoro. Kiukweli kabisa, mshahara unaolipwa wewe, watu wa asilimia nyingi, haukusaidii kuendelea. Mshahara unaopewa kwa haki zote ni mshahara ambao unakula na ukila, yani unaenda katika mfumo wa round, kwamba unapata mshahara unakula mpaka unaishi kwa kutegemea nini? Kwa hiyo unaenda tu na round na round, alafu muda ukifika unachoka. Ukichoka mfumo haukutaki tena, maana huzalishi. Aliongea mwaziri. Ukishafikia kiwango ambacho uzalishi, mfumo haufanyi nini?
Haukutaki. Mfumo kama haukutaki utakwambia wewe unatakiwa upumzike. Wanaita retirement. Hawaiti kufukuzwa kazi. Ni retirement. Utaretire. Ukiretire unapewa hela zako za mfumo wa kijamii uliopangiwa. Ile pesa ukipewa, kwa sababu hukuandaliwa kuhandle ile pesa, utaanza kuishi kana kwamba uko kwenye mshahara. Kwa hiyo nakupa kwa, yaani kama umejitahidi sana, nakupa miaka 3. Kale kaela kataisha. Nisikilize vizuri kijana, naongea na vijana. Na wengine wameshuhudia kwa wazazi wenu. Kale kaela kataisha. Kale kaela kakiisha, utapata kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Ukipata msongo wa mawazo, kuna maeneo ya ubongo yanaathirika. Kumbuka ni mfumo unaokutocha. Maeneo yale yakiathirika, koti ambalo ulikuwa unapeleka dry cleaner utaanza kuifua kwa mkono na sabuni ya nguni. Na ukifua kwa sabuni ya nguni, ile koti itaanza kukunjamana. Likunjamana hapa, utaenda kanisani huku limekunjamana. Lakini pia kuna watu wa kanisani pale, kiukweli hawakuangalii wala kukusema wewe, ila tu walikuwa wanaangalia vitu vyao, ila kila unayemwona unahisi anasema koti lako. Mwisho unaamua hata kanisani mimi siendi. Tayari umeanza kutenganishwa na watu, unaanza kuwa peke yako. Msongo wa mawazo unaongezeka, magonjwa yanaingia, unaanza kula ovyo, kisukari kinaingia, kwa sababu kuna wengine wakiwa na msongo wanakula sana na wanakula kila kitu. Mwisho unapougua sana, kwa sababu hata uwezo wa fikra umepungua, huna mawazo tena kumtukuza Mungu kwa alichokutendea, unaingia kwenye maombi ya lawama. Nilikukosea nini Mungu? Wakati nafanya kazi zaka na sadaka nilikuwa natoa pale tena kwa uaminifu kabisa Mungu. Sasa ona ninavyoteseka. Tatizo sio Mungu, tatizo ni mfumo na hukuuelewa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Ndio maana ninapiga kelele kwa malekchara, wakufunzi wa vyuo vikuu, nawapigia kelele sana. Ninyi ambao mtakwenda kuwa walimu wa sekondari, ninyi ambao mtakwenda kuwa walimu wa vyuo, na waomba huko mnakoenda, pigeni vita mfumo wa kibabe. Na mtaupigaje vita? Acheni kuwajengea watu dhana ya kuajiriwa, wajengeni watu dhana ya kujitegemea. Maana mfumo wa kibabeli unataka tuwajengee watu dhana ya kuajiriwa ili wawe tegemezi, waendelee kutawaliwa. Kama hutanielewa leo, utanielewa kesho. Cha kwanza, wanakubadilisha jina. Nataka niwaambie jina lilokupa mfanya kazi. Ndio jina unaloitwa. Bwana wewe nani mfanya kazi? Ah, bwana wewe tafadhali. Mfanya kazi. Wewe mimi mfanya kazi bwana. Kwa nini umeamini wewe ni mfanya kazi? Kwa utaishi hivyo kama mfanya kazi. Sisi wafanya kazi bwana. Samahani sana wafanya kazi, samahani sana wafanya kazi. Lakini wafanya kazi mtaletewa mfumo wa mikopo. Unapoingia kwenye kukopa kiuhalisia, kama una akili inayofikiri zaidi nje ya boksi, utakuja kugundua ulipochezewa akili. Hakuna mtu au taasisi inayokubali kukopesha bila kitu kinaitwa collateral. Haipo. Nenda kaangalie collateral, unataka collateral gani? Collateral wanayoitaka wewe ni aidha kazi yako iwe mdhamini au ardhi au nyumba yenye hati